Mtazamaji, tukianzia na taarifa yetu kuu ni kwamba Rais William Ruto ameanza mkutano na baraza la magavana mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru kujadili swala la mgao wa fedha wa serikali za kaunti. Na mkutano huo unatarajiwa kujadili zaidi swala la kuzitengea kaunti fedha zaidi ya miongoni mwa maswala mengine. Mtazamaji wangu, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Bridget Ngana ambaye amekita kambi Naivasha atupe taswira kamili ya jinsi hali ilivyo. Bridget, habari za kwako? Karibu katika taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Tufungulie jamvi, tujuze mengi, ni yapi tunafaa kufahamu?
Naam, Frida, asanti kwa kuniamkua kwa njia mwanana zaidi. Tuko katika eneo bunge la Naivasha na ni hapa ndipo Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua wamekuwa tangu asubuhi katika mkutano na kongamano la magavana, na wamekuwa wakizungumzia katika mkutano wa faragha. Sisi kama wanahabari tumeelezwa tukae kando hadi pale wataweza kuondoka na kupiga picha, na kumekuwa na msisimuko wa hisia tofauti, wanazungumzia nini, na kile ambacho tumeweza kujua kwa kufikia sasa ni kando na kuangalia uhusiano kati ya serikali kuu na serikali za kaunti, hoja kuu ni kuhusu fedha ambazo kaunti zinatarajiwa kupewa. Tume ama mamlaka ya kushughulikia masuala ya ugavi wa fedha katika kaunti CRA ilipendekeza kuwa katika bajeti ya mwaka huu kaunti zipewe shilingi 407 bilioni, shilingi bilioni 407, lakini magavana wamesisitiza kuwa wanahitaji shilingi bilioni 425. Lakini katika mazungumzo ya awali wiki iliyopita na Naibu Rais Rigathi Gachagua akizungumzia magavana, yeye ndiye mwenyekiti ya kamati ya IBEC, na alieleza magavana kuwa serikali haina fedha kwa sasa na hata